Ule mrefu nani yule bouncer yule Ateba huyo alivyocheza, wachezaji wao namna walivyokuwa, na nikatulia nikaangalia timu yao ilivyo, kumbe pale kikosi cha jana wale walikuwa wamemaliza dhidi ya Tima, yani kile ndo kikosi chao.
Hakuwepo Mkwala jana hajacheza.
Sasa Mkwala lini alianza Mkwala? Mkwala si alianza mechi hiyo hapo hiyo na Coast. Kwa hiyo mimi nilivyoona kile kikosi, hata kama tungekuwa sisi tungekimbiza timu kiwanjani, tusingeenda kiwanjani.
Kwamba nyewe ungekuwa
Kwa namna kikosi nilivyokiona cha Ubwela hii wanacheza na Tima, hata kama tungekuwa Yanga tusingepeleka timu. Kwa sababu unajua wakati mwingine lazima ujilinde kwa kauli za kishujaa, ujilinde we mwenyewe.
Jilinde mwenyewe kwanza, hizo za kishujaa hizo.
Yaani ujilinde kwenye mazingira ambayo itaonekana kama umetafuta sababu umekimbia, lakini sio kwamba upeleke timu kama ile. Kama Simba wangepeleka ile timu tarehe 8, wangelaumiwa sana na mashabiki wao, wangelaumiwa sana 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 hata na pengine na viongozi wao, kwa sababu walikuwa hawana sababu ya kupeleka timu tarehe 8 Simba. Walikimbia kwa sababu walijua wataonewa huruma. Na tunasema kwa hili wamefaulu sana. Hakuna kitu ambacho viongozi wa Simba walikifanya kikubwa watashukuriwa na mashabiki wao kama kukimbia uwanjani. Kwa sababu kama ile timu ingefika ingekuwa ni fezea. Nilikuwa naangalia jana dhidi ya Tima kile kikosi, goli chache zilikuwa 7. Na wao nadhani waliangalia wakaona kabisa 7 zipo, hakika wa 8 upo. Ndio maana hawakuleta timu. Kwa hiyo mimi nawapongeza wale viongozi wao kwa kuweza kugailisha ile mechi, kwa sababu walikuwa wanakufa nyingi.
Bana Jonathan Ikangalombo.
Ya, ni mchezaji ambaye alikuwa na uchu sana na dabi. Ni mchezaji ambaye alikuwa na uchu na dabi, na uwanja wa Mkapa ni uwanja mkubwa. Nimemwangalia Ikangalombo leo kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Nimegundua kama uwanja wa KMC hautoshi.
Hautoshi.
Kwa sababu upande mmoja anacheza Boka, upande huo huo anacheza Ikangalombo. Kilichotokea ni nini? Uwanja ukawa mdogo, wanajikuta wote wako sehemu moja. Kwa hiyo upana wa uwanja, lakini imeshindikana. Kwa hiyo nasema kama wangetia timu wanetu, Ikanga yupo, Chama yupo, Azizi yupo, Mzize yupo, ingekuwa ni fezea.
Wanasema hata kesho kipigwe, lakini kanuni zifuatwe, mwaruhusu wafanye tu mazoezi.
Na sisi tunasema kitapigwa, na mimi mwenyewe nashauri kipigwe tu.
Unashauri kipigwe?
Ya, kwa namna nilivyoiona timu yangu inacheza hapa, hata leo kipigwe tu. Ya, mimi na afiki mechi ipigwe, lakini tunawaambia Yanga ikitokea tumekubali mechi ipigwe, kwangu mimi naweza nikasema mechi hawa Ubwela namna walivyo ni bora mechi ipigwe. Na ikipigwa mechi wakija kwenye mazoezi tunawadunda hata mashabiki, na sisi tutawafuata kuwadunda. Utaratibu ni ule ule, hakuna kufanya mazoezi ya mwisho pale na mbuzi. Hakuna kuingia na mbuzi. Basi moja litaingia. Lakini kuingia na mbuzi hatutokubali hata mashabiki. Na sisi mashabiki tutawakagua wanapoingia uwanjani. Sasa hivi sio mabouncer, hata si mashabiki tutakwenda kuwakagua pale uwanjani.